An Aisha radhiyallahu anha qalat lam yakun an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam ala shay'in min an-nawafil ashadda ta'ahudan minhu ala rak'atay al-fajr. Bibi Aisha radhiyallahu anha anasema hakuwa Mtume sallallahu alayhi wa sallam katika suna yoyote ambayo anaipatiliza sana kuliko rakaa mbili za alfajiri. Lam yakun an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam ala shay'in min an-nawafil ashadda ta'ahudan minhu ala rak'atay al-fajr. Hakuwa Mtume sallallahu alayhi wa sallam katika sunna yoyote ambayo anaipatiliza sana kuliko rakaa mbili za alfajiri. Wa fi lafdhin li Muslim rak'at al-fajri khairun min ad-dunya wa ma fiha. Rakaa mbili za alfajiri ni bora kuliko ulimwengu na vilivyo ndani yake. Rak'at al-fajri khairun min ad-dunya wa ma fiha. Rakaa mbili za alfajiri, yani kabla salati al-fajr, kabla salati subhi, rakaa mbili za sunna ni bora kuliko ulimwengu na vilivyo ndani yake. Hadithi inabainisha fadla na umuhimu wa hizi rakaa mbili za kabla salati subhi. Bibi Aisha radhiallahu anha anaelezea jinsi Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiziswali sana na kuzipatiliza sana rakaa mbili hizi, kiasi cha kusema Bibi Aisha hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sunna anayoipatiliza sana kuliko rakaa mbili hizi za alfajiri, na akasema innahuma khairun min ad-dunya wama fiha, hizi rakaa mbili hizi ni bora kuliko ulimwengu na vilivyo ndani yake ulimwengu. Kwa hiyo katika faida za hadithi hii alistihbabu almuakkad fi rak'atay alfajr, sunna yenye kusisitizwa hii rakaa mbili za alfajiri, fala yanbaghi ihmaluha, haitakikani kuipuuza sunna hii. Pia fadluhum alazim, fadli zao kubwa, haithu ju'ila khairan min ad-dunya wa ma fiha. Yaqulu Sheikh al-Bassam anna ihmala man ahmalahuma ala suhulatihima wa 'idhami ajrihima wa hathi ash-shari alayhima yadullu ala dhu'fi dini wa hirmanihi min al-khair al-kathir au al-azim. Kupuuza sala hizi mbili na kupuuza ajiri zao na thawabu zao kubwa, hii inafahamisha udhaifu wa imani ya mtu. Mtu akizipuuza hizi rakaa mbili za kabla salati subhi, hii inafahamisha udhaifu wa imani yake na kuzuiliwa kwake kheri kubwa. Mtu anayefanya ihmal na rakaa hizi.